Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 79 94. Royal Perfume.
يا من أتيت فزدت حبنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halali Festival ndiyo kwa mara ya kwanza Halali Festival kufanya tamasha lake hapa Zanzibar. Inafanya tamasha lake katika viwanja vya Maisara siku ya Jumapili tarehe 22 Machi 2026 kuanzia saa 10 kamili hadi saa 5 za usiku. Ili Idi yako iwe nzuri na yenye furaha tele, njoo ufurahike wewe na familia yako. Si kufurahika tu, ujionee maigizo mbalimbali kama vile michezo ya watoto, anashidi, vyakula vyenye ladha nzuri ya Kizanzibari, bila ya kusahau wafanyabiashara bidhaa tofauti watakuwepo. Kwa manunuzi ya tiketi ama meza yenye biashara, wasiliana nasi kwa simu namba 0777 14 49 78, 0777 14 49 88. Njoo wewe na familia yako yahe, tufurahi kwa pamoja. Idi Mubaraka, kullu am wa antum bikhair. Halali Festival wanawakaribisha.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ba'du. Inshallah tunaendelea darasa zetu na hii ndio tunafungia leo. Tumeona tuzungumze mada ya mwisho, tutakuwa tunaweka zakatu fitri tena. Visa vya masahaba tena tunapumzika navyo. Leo inshallah tutahitimisha kwa kuelezana zakatu fitri. Zakatul fitri au jina nyingine inaitwa zakatul badan. Ina majina mawili, zakatul fitri au zakatu badan. Albadan ni mwili, yani zaka mwili wako unaotolea zaka. Ili bodi mzungu aliyokupa alokuumba ili si lako, ili litolee kila mwaka angalau mara moja, anafanya survey. Unaona survey yake ndio hiyo kutoa zakatu fitri. Zakatul fitri kwa maskini na tajiri. Unaona iko watu wote, maskini tajiri, utaki kuwa muhimu siku ile unacho toe. Usiku ule umeingia unatoa. Zakatul fitri wanasema wanachuoni ya zakatu allati tajibu bil fitri min Ramadhani. Hii inakuwa inakuja katika kula mwezi wa Ramadhani, unaingia katika sasa ulaji ambao wa kula kama kawaida katika mwezi wa Ramadhani ushamaliza, ndio inakuja zaka hii. Wa hiya wajibatun, na wanachuoni wamesema zaka hii sio sunna, hii wajibu. Wajibu maana lazima mtu afanye, labda utasalimika ikuwa huna uwezo wewe, ule uwezo tu ndio utakusalisha wewe, lakini sio jambo jingine lote, ni wajibu ala kulli fardi minal muslimina, kila mmoja tu katika Waislamu, kila mtu basi atakuwa hiyo zakatul fitri aitekeleze, ikiwa saghirun, mtoto mdogo, au kabirun, au mtu mzima, dhakarun, mwanamme, au untha, ya mwanamke, hurrun, ikiwa uko huru, au abdun, ikiwa mtumwa. Naona hata watumwa na wao jua kwamba zaka ina umuhimu sana, ina umuhimu sababu ni wajibu. Katika hadithi imekuja ani Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri. Anasema kwamba Mtume Sayyidina Umar anasema bwana Mtume ameifaradhisha hii, si sunna hii, bwana Mtume kaifaradhisha hii kwamba ni fardha, ni lazima zakatul fitri min Ramadhana, ambayo katika mwezi wa Ramadhani kimaliza mwishoni itolewe. Alafu akasema Abdullah bin Umar sa'an min tamri, inakuwa pishi moja tende. Zakatul fitri na tende pia inakubalika. Mimi sina pesa lakini tende ninazo tele ndani, vipolo kwa vipolo, toa pishi moja. Toa kilo 2 na Nusu ile ile, wanasema hesabu wanachuoni wamekubaliana ile ile, hata kama kitu kiwa kina bei yake kubwa, mazali mambo apishi kipimo ndio itakuwa kipimo. Kwa hivyo na tende yako utapima kilo 2.5 utapima. Kwa hivyo utatoa ile, ikiwa huna cha kutoa chengine, basi utatoa hiyo tende kama unayo. Utatoa tende japo haijazoeleka, lakini kisheria imo, lakini kikawaida haijazoeleka. Mtu sikukuu ampe tende, atakwambia hii tende Ramadhani shamaliza, atakwambia Ramadhani shamaliza, unanipa tende, kumbe yule anatoa zakatu fitri. Alafu au sa'an min sha'irin, au pishi ya ngano. Ngano pia anasema Abdullah bin Umar kwamba pia tulikuwa tukitoa, kwa Mtume amefaradhisha kwamba katika kutoa tutoe ngano ala al-abdi, juu ya mja yote, mtumwa, yani mtumwa tumpe ngano, walhurri, alikuwa huru, wadhakari, mwanamme, waluntha, mwanamke, wasaghiri, mtoto mdogo, walkabiri, mtu mzima, muhimu minal muslimina, katika Waislamu tu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini sasa cha kuangalia, wanachuoni wamesema mtu zaidi atizame chakula kinacholiwa katika mji. Hivi kweli vinaruhusika, ni ruksa kutoa, ni vinajuzu, vinafaa, lakini angalia kwenye mji wenu mnatumia vitu hivi. Sheria ukitoa ishakubalika, lakini je, yule uliompa atafurahi? Bila shaka hafurahi. Katika ambao usiku wake ule wa Idi ukampelekea mtu tende, afurahi sana. Ukampelekea sembe au kitu kingine au mfano kama hiyo ngano ukampelekea, tuna ngano ya nini mfanye uji, tuna kwa kaina unatumia uji, kumbe wenzetu ngano anatumia chakula cha mchana cha kushiba, inapikwa ile. Sisi hatuna mazingira hayo. Kwa hivyo ukiangalia mchele haumo katika zakatul fitri, mchele haumo. Mtume hakutaja mchele kwa sababu Waarabu walikuwa mchele hawatumii, si chakula chao. Mchele huu wanachuoni tu wamepitisha, wanachuoni tu wamekisia baada ya ngano, akasema basi hata mchele unaweza. Lakini alipozoeleka, tazama mchele unapotolewa, utazama labda umetaja kwenye hadithi, tunapopenda tunapoula. Msikitini juzi tulija hapa, unaona. Sasa ingekuwa ngano wangekimbia watu. Sasa kuonyesha kwamba kweli chakula kinacholiwa katika mji, japo mchele haujatajwa na Mtume, lakini wanachuoni wamesaidia, wamesema mazali vyakula vya chembe chembe vinavoliwa katika mji. Angalia mji wetu nini, basi mchele umo. Kwa hiyo ndio ukatiwa na mchele. Kwa hiyo wanachuoni wametupatia kweli. Kwa hiyo hiyo pia ni hoja, mwambie mtu, mwambie mchele haumo kwenye zakatul fitri, lakini wanachuoni wamepitisha. Hii ni rehma, naona wanachuoni wanatusaidia. Ndio kwa hivyo tunatumia mchele, lakini ingekuwa ngano, ingekuwa kila mmoja angesema mimi ngano naenda kuzigawa. Ngano wengine ingegawa ngano. Shuri'at zakatul fitri, kwa hivyo imeanzishwa zakatul fitri fi Ramadhan, katika fi Shaaban, sijui hii Mtume kaianzisha, kaielezea katika Shaabani, kaambia watu ikifika Ramadhani watu zakatul fitri kwa Shaabani. Mina sanati thania, mwaka wa pili, minal hijra, toka Mtume kuhijri kuna Madina, mwaka wa pili tule wa kwanza aliohamia Madina, mwaka wa pili ndio Mtume akaielezea hii za kwamba watu watoe zakatul fitri. Ina faida kubwa zakatul fitri. Hii unatolea mtu ambaye umekulazimu. Hii unatolea watu ambao wamekulazimu, wako chini yako na wakutazama wewe katika kuwalisha wale, ndo unatolea. Kwa hivyo kijana, ukijiona mwenyewe uwezo unao, kazi unafanya, usimtegemee mzee. Mwambie mzee, mimi nitatoa mwenyewe, mwambie msaidie mzee, watoto wengi, familia wote atolee, na wewe kazi unafanya, toa kilo 2.5, si pesa nyingi, wala hujashurutizwa lazima uwe mchele wa pishori. Mchele wote ule Mbeya, Mapembe, kilo 2.5 unaenda kununua pengine 5,000 tu, 6,000 tu. 6,000 hiyo si unatumia 6,000 kwa kama si nini tu matumizi ya kawaida, 6,000. Kwa hivyo unatoa mwenyewe, unaanza kujizoesha kutoa, kwa sababu hii ni wajibu hii. Kama hujatoa hii na kukamata hii mpaka unakufa. Hii kama hujaitoa hii mpaka utaingia kaburini, hii unakuwa unadaiwa. Kwa hiyo msifanye masahara. Ulikuwa huna uwezo, hudaiwi. Lakini uwezo nilikuwa nao, sijatoa tu, itakuganda hii mpaka unakufa hii. Kwa maana si kitu cha kudharau, kwa sababu ni kitu ambacho tunakuulizwa siku ya Kiyama, itakuwa mas'ulu na unapata dhambi. Kwa nini hukutoa zakatul fitri na uwezo ulikuwa unao? Kwa hivyo shilingi 6,000 tu ukaulizwa maswala mara zinakukwamisha kuingia peponi, 6,000 tu, 7,000.
Kwa hivyo tujitahidini inshallah, kila kijana una uwezo siku ile toa shilingi 6,000, toa mwenyewe utoe kama sadaka yako. Tunasema hii zakatul fitri unampelekea mtu, unanunua mchele kilo 2.5 unampelekea mtu. Ikiwa pesa je, tutaeleza na mwisho, lakini almuhimu tunashajishana kwamba watu waitoe zakatul fitri hii. Ani Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka Ibn Abbas qala, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri. Hii zakatul fitri iwe tuhrata lisaimi, iwe kama ndio kitakaso kisafisho kwa aliyefunga. Naona tuhratan inakusafisha hii. Na sisi tumefunga tuna vikosa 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 vikosa, hamna funga ilikuwa safi, hamna, tunafunga hivyo tena tunazungumza mazungumzo mengine hana maana, unajisahau na funga yako. Sasa inafuta yale yote yale yaliyoharibu haribu kidogo, yaliyotia dosari, funga yako inakaa sawa vizuri. Wewe mwenyewe uone raha, funga yako inakaa fresh na kwa nyeupe kwa kutoa hii tu zakatul fitri. Inatakasa mwenye kufunga minal laghwi, Mtume anasema kataja kutokana na upuuzi uliofanya, warafathi, kutokana na maneno machafu, rafas, maneno machafu haya uliotamka, mara nyingine unateleza tu, yale yote yanafutiwa. Wa tu'matan, alafu anasema Mtume zakatul fitri inakuwa ni chakula lilmasakin. Siku ile anapata na yeye maskini na wao kujisikia, pengine mtu ana hali mbaya, sikukula kumpelekea mchele tayari anasema tayari nishapata mchele, nafsi yangu nitaenda kununua kitu fulani, nitanunua kitoweo. Man addaha, Mtume anasema atakayetekeleza zakatul fitri kabla sala, atakayetekeleza zakatul fitri kabla ya sala, kwa maana ujitahidi uitekeleze kabla sala yule. Ikiingia tu leo usiku wa Idi, kesho sikukuu pale, jitahidi harakia mbio kutoa pale, mara unazungika pale, utasema ukanunue mjini, ukatafute nguo, sijui ukatafute shati hujapata, kanzu hujapata, mara umelala, asubuhi umeamka, watu washamaliza kusali Idi. Unasema mimi sasa sijatoa. Japo si kama ndio usitoe, hata kama watu washasali Idi utatoa, lakini haina fadhila kama ile ambayo ungetoa kabla. Kwa hiyo jitahidini ile usiku, mlani shetani, mwambie shetani bwana, mimi natoa usiku, kama unataka kesho asubuhi mimi nitatoa usiku. Kwa hivyo mtume anasema atakayetekeleza kabla sala fahia, basi hiyo zakatun makbulatun, ni zaka ambayo itakuwa imekubaliwa. Wa man addaha, atakayetekeleza baada salati, baada ya sala, tushasali, kila unapoenda shasali, kila unapoenda shasali, kila unapoenda inabidi utafute msikiti ulio kwa sasa hujasali, uitoe, alafu ndio uende pale ukasali, unakubalika. Labda misikiti mingine ishamaliza, lakini tafuta japo msikiti ambao labda hujasali. Ukikosa yote hiyo ndio ushaikosa. Kwa hiyo zakatu hii. Kwa hiyo umechelewa, misikiti mingine ishasali, naweza kuwa hapo karibu unachelewa. Msikiti gani? Hanafi, nenda Hanafi. Kawahi, tumpe mtu afu nenda mbio Hanafi. Nenda Hanafi tu basi. Hanafi wana save watu wengine wale. Wana save watu wavivu wale. Haya. Watu waliokuwa wazito. Haya. Fahiya sadakatun mina sadakati, atakayetoa baada kwamba sala ishasaliwa, hiyo ni sadaka tu. Sema kisha ule wajibu wake kishautoa, zima likishaondosha, lakini hatopata fadhila za zakatul fitri, atapata fadhila za sadaka mina sadakati, miongoni mwa saa. Sasa kukosa mtu ukapata sadaka, fadhila sadaka usikubali. Wewe upate fadhila za zaka kwamba umetoa zakatul fitri. Kwa hivyo tujitahidi ni kuitoa usiku bora. Kuitwa usiku. Qala Abu Suud, amesema Abu Suud Abu Sa'id al-Khudri anasema usahaba, kunna idha kana fina Rasulullah, sisi tulipokuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuko pamoja, nukhrij, tukitoa zakata al-fitri an kulli saghiri, tukimtolea kila mtu mdogo wa kabiri na mtu mzima, wa huru alikuwa huru, wa mamluki na mtumwa, saa tunamtolea pishi min taami ya chakula, sa'an na pishi min aqitin, tunatoa maziwa makavu. Hiyo walikuwa Arabu pia wanatumia zakatul fitri mpaka maziwa makavu yaliyokaushwa yale maziwa makavu, lakini bibi atimie ile ile kipimo kile kile pishi nzima, sawa maziwa yale makavu yale kwa safi yale afuta matapi yale yalikuwa pia kitolewa au sa'an au pishi min shairi ngano, au sa'an min zabibi au pishi ya zabibu. Zabibu pia wanatoa zakatul fitri. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi katika wapokezi wa hadithi anasema wal amalu, inafanywa kazi ala hadhihi, juu ya hili, ala hadha inda baadhi ahli alilmi, inafanywa kazi juu ya hii, basi ni hii inafanywa kazi ni hii hapa kwa wale watu wenye elimu yarauna, wanaona min kulli shay'in, kila kitu sa'an. Imam Tirmidhi anasema watu wenye elimu wamefanya kazi hii, umepitisha kwamba kila kitu tukachotoa muhimu ikitimie Pishi moja. Sio kusema lakini hichi hali ustazi bintu nusu tu pishi hichi hali kinauzwa, asema swala hali. Tafuta kilichokuwa rahisi lakini kwa pishi moja. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ya Imam Tirmidhi kasema wanachuoni wamefanya kazi hiyo, wa huwa kaulu Shafi'i. Hata Imam Shafi'i na wanachuoni wengine wamepita hivyo kwamba lazima hicho kitu wenyewe kiwe iwe pishi moja. Wakati wa kutolewa ni mwisho wa Ramadhani, ndio inaanza zakatul fitri, mwisho wa Ramadhani, kwamba ukisikia kwamba leo usiku umeingia magharibi, mmeweza kusali tu, mwezi umeandama, pale ndio inaanza zakatul fitri. Kwa hivyo pale wewe una pesa zako pale, kampe mtu mbio pesi pesi, kawahi kumpa mtu, ule ndio muda wake ule. Baada ghurubi shams, baada ya kuzama jua, lailatul fitri, usiku wa sikukuu ule. Qala Ahmad wa Shafi'i, wamesema hivyo, wa Thauri wa Ishaqa wa fi qauli al-Jariri, na hiyo ndio kauli yao pia. Waqala Abu Hanifa, Abu Hanifa anasema wal-Layth na Layth wa Shafi'i vile vile kauli yake ya mwanzo wanasema waktu tulu'i al-fajr, hasa zaidi inapochomoza alfa zile ngumu hii wamepita hii kauli ngumu, ikichomoza alfajiri ndio itoe. Alfajiri watu utapata kutoa pale muda ule mdogo. Na ukipeza kiaziniwa alfajiri unakuja kusali, umeweza kusali kumwendea mtu asubuhi kwa mashaka, lakini bora kauchukue ile kauli ile ile baada magharibi, ile nafasi ipo pale baada ya magharibi kumpelekea mtu, watu hawajalala, lakini asubuhi inaweza kupitikia kaja watu wengi wakaja wasitekeleze zaka hii. Kwa hivyo tuitekelezeni mapema. Kuiharakiza je, inafaa? Mimi nina wasiwasi sasa, sababu siku ya sikukuu nazongwa, au mimi siku ya sikukuu na mapirika yangu, au kazini sitoki na hamna mtu akumpa kule, pengine unaweza kutoa sababu hizo. Basi wanachuoni wanasemaje? Ala annahu yajuzu, wanasema inajuzu taajilu sadaka, hii zakatul fitri inajuzu kuiharakiza kabla yaumi au yaumaini, kabla ile ya sikukuu siku moja au kabla sikukuu siku mbili. Inajuzu mwezi 20 na ngapi? 27 au 28, pengine unaandama 29 kwa 27, kwanza 27, kwanza 27, mwezi 27 kama leo unaweza kutoa zakatul fitri. Kwa hivyo wale kwa wazito na wenye usawalivu wakitoka wakaitoa sasa hivi Waliokuwa wazito inakubalika zakatul fitri. Kwa hivyo siku moja au wengine watatoa kesho, au wengine wanajiamini ndio watatoa hiyo siku ikienda mwezi, lakini ujikaze kweli pale, fanya mchezo huitoi, utakuja kuzongeka. Haya. Waqala Ibn Umar, Abdullah bin Umar sahaba huyu, mwana Sayyidina Umar anaitwa Abdullah bin Umar, anasemaje? Amarana Rasulullah, mtume katuamrisha sie bi zakatil fitri tu an tuadda, kwamba katuamrisha sie zakatul fitri itekelezwe kabla khuruji nasi ila salati. Naona akasema Abdullah bin Umar, kabla watu kutoka kwenye sala, naona kabla toka msikitini, ndio tulisema sisi kwamba tuitekeleze iwe tayari ishatekelezwa. Wakana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar yuaddiha, yakitekeleza kabla dhalika bil yaumi au al yaumaini. Yeye mwenyewe Abdullah bin Umar sahaba huyo akiitanguliza kabla ya siku mbili au siku moja, anakuwa anatoa kabla, anaswasa, anasema bora nitoe kabisa. Abdullah ni sahaba huyo, afu sahaba mwanachuoni huyo Abdullah bin Umar, yeye akiitanguliza kabla ya siku mbili, kabla siku mbili. Fa inda Abil Hanifa, Imam Abu Hanifa je, katika wanachuoni wa madhehebu Abu Hanifa amesemaje? Anasema yajuzu takdimuha ala shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhani tu unaweza kutanguliza mwenye siku yote ukitafuta mwezi wa Ramadhani ukaitoa kabisa. Wakala Shafi'i, Shafi'i anasema yajuzu takdimu, kuitanguliza hata ikiwa min awwali shahri. Imam Shafi'i kinda zaidi, anasema hata ikiwa mwanzo wa leo Ramadhani mwanzo leo toa zakatul fitri kabisa. Kabita hivyo. Itakuwa zakatul fitri itakuwa ushatekeleza, lakini yule ulimpa itakuwa naona kama umempa futari. Siku ya mwanzo umempa futari yule yule hatumii, haeki siku hata siku moja. Labda upishori umemtia kwenye kile kilo 5 umempa zile, ndo anaweza kaziweka akazificha zile, kwa sababu tunajua hii ni sheki ya sikukuu, lakini mchele wa kawaida ataupika. Bora tumpe tuone bora hii ya kutoa mwisho, lakini ndio inajuzu kwa wasiwasi mkubwa, unaweza ukatoa mwanzo, inajuzu, lakini bora tutoe hizi siku hizi kuanzia leo, kesho mtu akipata nafasi inshallah atoe. Mtu akipata nafasi atoe zakatul fitri. Wanachuoni wanasema hii zakatul fitri ilikuwa mwingine huna pesa, hii inaruhusika hata kuuza nguo yako utoe. Wanachuoni walikuwa ndio kujua kama jambo muhimu sana nguo yako, na kanzu yangu na suruali yangu moja naipenda hiyo, hiyo pamba nikiuza hiyo, mtu ananunua hiyo, iuze mwenyewe kama 20,000 katoa zakatul fitri, bado utanunua nyingine pia inajuzu. Ujue kama hii zaka mtu si kudharau. Hii zaka si kudharau.
Ittafaqat al-aimma, maimamu wanachuoni wamekubaliana kwa jumla, ala anna zakata alfitri la tasqutu bitaakhiri, haiporomoki hii ukaambwa ndo basi tena kwa sababu ya kuchelewesha, haiondoki. Ule ubahili wako wa kusema ngoja ipite watu wameweza kusali nitajita kama mmesahau ile bure wana ile unadaiwa haiondoki baada alujubi, baada ya kwamba ushawajibika utoe, bal tasiru dainan, bali itageuka itakuwa nini? Deni. Zakatul fitri itabakia ni deni. Fi dhimmati man lazimatuhu, kazi itakuwa zima kwa ule ambaye iliyomlazimikiana, hatta tuadda, mpaka itekelezwe, walau fi akhiri lumri. Sasa wanachoni hapa ndo wanatutisha wanachoni, walau fi akhiri, hata kwa umri kwa mwisho, hujatoa tangu kijana umri huo, sasa umri huo, alafu unakumbuka ushakuwa mtu mzima kizee, unakumbuka mimi sije kutoa siku moja kaitoe, japo ushakuwa kizee, sema ile nilivyokuwa kijana siku zile. Tizama kwa nafasi tusipoteze hizi. Mtu ana uwezo atoe, hana unasameka. Mungu anakujua huna chochote, nyanga nyanga, hata 6,000 huna, Mungu anakujua, lakini 6,000 tungi wanazo sikukuu. Ukosi baada utagaiwa tu, mtu atakuja atakuja shilingi 10,000 tu. Akugea hata zakatul fitri nishapata. Ndio hiyo ndio shapata hapo. Sina pesa mimi nimechacha. Kaja mtu achukua na kidogo sikukuu hii 10,000. Tayari ile 10,000 ushapata kujitolea zakatu fitri, 4,000 tabakisha tena hapo, zikija nyingine ndo utakuwa kushangawira, utakuwa tena inakuja tena ndio yako. Unaona, lakini ile tayari ile ya jukumu ushatoa. Lakini sio tena wewe una nini unatia mfukoni, una nini unatia mfukoni, mimi sina. Lete tu. Mimi sina, unapokea tu. Hivyo itakuwa sivyo, utaingia katika majukumu. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka Ibn Umar qala, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, anasema Mtume amefaradhisha zakatul fitri. Qala wa qala, akasema aghnuhum, wakiniaisheni, wapeni nguvu fi hadha al-yawm, leo wenzenu leo, hebu wale wafanyeni na wawezesheni wenzenu leo. Mtume anatumia katika riwaya Baihaqi imekuja aghnuhum, hebu leo waneemesheni, wafanyeni na wao wana uwezo wajisikie leo kama na wao hawana matatizo antawafi na hii kuzunguka leo hadha al-yawm, siku hii, hebu watu wasizunguke siku hii, hebu twende. Na Mtume mpaka anatumia neno tawafi, watu wasizunguke siku ya sikukuu, mtu asizunguke anatafuta chakula. Mtume anasema ndio hii maana kusema watu watoe, huyu atoe, toe, ile siku ile haifai tena, mtu anazunguka anazanga yeye mimi sina kitu, siku ile haifai. Sasa ile kuzuia watu kuomba siku ile ndio ile inatoka zile zakatul fitri. Kwa hivyo na zakatul fitri ukitaka kuwatolea watoto wanao, mfano unataka kuwatolea, una watoto wawili mfano nao au watatu, tusijalie mzungu hujalie una watoto watatu, zakatul fitri yupi ana wajibu zaidi kutoa? Pengine mimi nataka nitolee mmoja tu, ustazi, mimi sina uwezo, nina zakati ya kumtolea mmoja tu, nitolee mimi, nimemtolea waifu, nimetoa na mimi, alafu namtolea mtoto mmoja, hawa wawili sina uwezo tena. Hapa nishagonga, kwa sababu mimi chakula changu hicho kilichobakia, mchele wangu huu nataka mwenyewe nje kula sikukuu. Sio unajiwekea na wewe ujiwekee rate yako, na kwanza ujiwekee rate yako kabla hujatoa zakatul fitri, jiwekee nini yako ile cha mchana chote mpaka usiku wake. Basi pale anatanguliza mtoto mchanga yule aliyokuwa umri mdogo yule ndio mtolee mwanzo. Simefahamiana hivyo? Pengine magharibi, kabla magharibi umemzaa mtoto, kabla magharibi, baada magharibi mwezi umeandama. Baada magharibi, kwa maana mtoto kazaliwa baada ya saa moja nyuma tu ukirejesha, mwezi umeandama, basi yule antolewa zaka yule. Tena yule ndio mtolee mwanzo. Kiakili itakuja leo kwa wako shichangamka wale. Kumbe inatakiwa yule mchanga yule ndio mtolee mwanzo. Kwa hivyo na hili pia tulijue, ukitoa zakatul fitri mtafute mdogo, mwanangu mdogo yupi? Nishakutolea. Nayo mwingine, nayo pesa nyingine ya kumtolea mwingine. Katika hawa Ali na Masudi nani mkubwa? Huyu ndo mdogo, namtolea huyu. Huyu mkubwa yule mkubwa unamwacha. Kwa maana usije ukafanya kinyume nyume, unatua hivyo ndio huo ndio utaratibu wake wa zakatul fitri. Kuna tabina mmoja mjukuu wake Mtume anaitwa Zainul Abidina. Anaitwa Zainu Abidina. Tushamueleza hapa katika Ramadhani iliyopita, alikuwa tunaeleza matabina na yeye tukamueleza Zainul Abidina. Yeye huyu alikuwa kamiliki watumwa 1000. Kamiliki watumwa 1000. Wote kamiliki 1000, kamiliki wote watumwa kwa chini yake. Na watumwa kwake hawafiki mwaka mmoja anaachia huru. Kwa maana akiachia huru amkuja mwingine, akiachia huru maana hakifika anaachia huru basi kama hivyo. Alafu akitaka kuachia huru anasubiri siku ya usiku wa Idil Fitri. Kwa nini anafanya hivyo?
Ehe, unaona alivyokuwa mjanja huyu mwana mjukuu wa Mtume anaitwa Zainul Abidina, ansubiri usiku wa Idil Fitri, ule usiku kwamba leo sikukuu, anaita watu mwaka mamia, anaambia leo nakuacheni huru lenye au 500 nakuacheni huru. Haya, nakuacheni huru, lakini kuna dua ombeni. Anaambia wale watu ombeni hii dua, itikieni, mimi nikiomba na nyisemeni. Tena watumwa wanaitikia, Allah, e Mola, e Mola, mjalie, mjalie Zainul Abidina, Zainul Abidina, mwepushe, mwepushe na moto, moto, umuingize, muingize peponi, peponi. Haya, na tafuteni njia, kila mmoja ashamwachia huru. Yeye anataka hilo tu, dua yeye kubwa, umombe dua tu, Mwenyezi Mungu amvushe na moto, ushakuwa huru. Watu bwana, hiyo rahisi, watu mwankubali ati. Wanakuombea, alafu si kwamba tena baadaye ushakuwa huru ankuachia tu, ankupa na mpunga. Pesa anawapa za kuanzia maisha, anakupa yeye, anakuambia anza maisha, anzeni maisha. Haya, hivyo ndo kazi yake tu. Alikuwa mwema sana, ushaeleza kisa chake, alikuwa mtu mwema sana. Kwa hivyo unaona, na yeye kautumia usiku Lailatul Qadri, Lailatul Fitri, Zakatul Fitri kaitumia yeye kama kuachia kufanya jambo la khairi. Na sisi usiku ule unatumia khairi pia. Ule usiku kwamba leo sikukuu una fadhila usiku wa tukusali ule sunna. Kuna sunna usiku usali. Wengi wangu wanajisahau usiku ule, wewe sali japo dakika mbili usiku, amka sali, una fadhila kweli. Ndio unamalizia malizia tena manini yote yale ya Ramadhani unamalizia pale tena, unakumba masabu yake. Kwa hiyo pale msijiregee tena wakati na umejiachia tena, kesho sikukuu tena ibada basi ishafunga lango, lango halijafungwa. Uinuke usiku japo dakika mbili nyepesi, bado unalala. Unalala. Kwa hivyo zaka hii ndio zakatul fitri. Ndugu Waislamu, nimeeleza kwa ufupi tu. Ni zaka ambayo ina uzito sana, nyepesi lakini kama ina usiri fulani hivi. Kwa inshallah tujitahidini kila mmoja aitekeleze, majumbani humo tuwatolee watoto wetu na sisi wenyewe nafsi zetu tujitolee, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali saumu zetu ziwe zimepanda daraja, na ili kujiondoshea zima, kujiondoshea zima. Na kila ukitoa kizuri Allah anafurahi. Mimi nimetoa zakatul fitri kilo 2.5 natakiwa mchele, au sio? Kilo 2.5 mimi nimetoa mchele wa basmati nimempa. Hii basi itakuwa nini yako kubwa fadhila, sababu kila kitu kikipamba kinazidi. Lakini huna uwezo unasuruhusu hata kutoa yote, hata mapembe unampa mtu. Lakini mimi uwezo nao. Uwezo nao au mchele nao ndani. Utampa basi mtu ule uliokuwa mzuri. Sasa tukija katika hapa tunamalizia mada yetu, tukija katika upande wa zakatul fitri kutoa pesa, tuje katika hilo. Zakatul fitri baada ya kutoa chakula mtu akatoa pesa. Zakatul fitri sunna yake hasa ni vyakula. Hiyo anachonoto hamna anaipinga, anachonoto madhehebu yote. Zakatul fitri sunna yake utoe nini? Nafaka, usio unampa mtu nafaka. Lakini Imam Abu Hanifa na yeye katika wanachuoni, na yeye kaja kata na baisha wanachuoni wenziwe, akaambia jamani, ile siku ile nitakuwa kila mmoja tu muhimu ashibe na ale kizuri afurahi, usio? Sasa kama sote tutampa nafaka yule kitoweo hana yeye. Imam Abu Hanifa huyo anatumia akili tu. Haya, akasema basi zile pesa za mchele, zile pesa za mchele usimpe mchele, wewe mpe zile samani, kwa sababu wengine watampa mchele, wewe wengine mpe pesa ili akatafute maskini mahitaji. Sasa mwenyewe itizame nawe yaingia akilini, yote itizame mwenyewe. Wewe mtu aje kuleta michele tu, michele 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 tele, baadaye tena kuiuza. Kama kuna kitoweo utaenda kuiuza ile, ndio kama mteja utauza kwa bei rahisi ya kutupa ili upate kitoweo wewe. Lakini wengine watoe mchele sunna na wengine watoe toweo. Au wewe unatoa pesa nyingi, una familia kubwa, pengine mimi natoa 40,000, mimi lazima nitoe kama 40,000, zigawe 20,000 ya mchele, 20,000 nitamkabidhi mkononi yule ninayempa, nitampa na 20,000, nitampa na zote zakatul fitri, lakini 20,000 hii nitampa mbali, sababu hiyo huenda akatafutia mahitaji yake mengine. Kwa hivyo nafikiri hata mimi support hii Imam Abu Hanifa akisema, lakini wanachuoni wengi wakamunga mkono, wanasema inafaa, inajuzu kutoa thamani ya kitu. Na hasa Europe inafanya kazi sana, Europe, Ulaya. Watu wanaishi Ulaya, Marekani, Uingereza, wale wanaishi ndugu zetu kule, wanasema wana ya zaka ya pesa ndio rahisi kwao. Anasema kumwambia mchele unamtabisha kweli kule Europe, anasema inabidi aende madukani supermarket akatafuta mchele, anasema na mtu kumpekea mchele kule mazingira yale hamna mazingira, hajazoea wazungu mazingira yale. Hata kama Muislamu anaomba hiyo no nini? Atakuza masuala yake. Hajazoea tu yeye. Lakini kule shazoea mtu mpe pesa akanunue banzi mwenyewe. Naona kila watu na mazingira yao. Sasa ukitaka kulazimisha mchele mchele pale, mchele kwetu tu. Kwa hivyo mimi nahisi mchele itolewe na pesa zitolewe, si makosa. Muhimu thamani ndio ile ile. Mimi pesa zangu hizi hapa shilingi 6,000 na bado nimetia 10,000 pengine.
Kwa sababu ukitoa pesa unaweza kutoa nyingi hivyo. Unaweza ukachukua shilingi 10,000 nzima ukampa mtu, kumbe ilikuwa utoe 6,000 tu, lakini umeona hii tabu, bora nipe 10,000 ndio atapata labda hiyo nusu kilo nyama. Nyama imepanda ati nyama 20,000. Atanunua nyama nusu kilo, kishakula huyo mchele kishaletewa nao na nyama, akipika chukuchuku tu na nyama tayari kishafurahi. Kwa hivyo hiyo ndio hikma yake. Kwa hivyo hikma siku zile watu wale tu, sio hikma kwamba lazima mtu mpe nafaka. Yeye Mtume katumia kwa sababu nafaka ndio zilikuwa zikitumika wakati ule sana, wakati wa Mtume zile nafaka. Lakini sasa zama hizi zinatumika nafaka, lakini zinatumika sana pesa zama hizi. Hizi zama za pesa. Zama za pesa hizi. Kwa hiyo inshallah mimi hilo na mimi naunga mkono kwamba wengine watoe pesa na wengine watoe mchele. Na akitoa pesa wengi basi itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu pesa hata mchele kama hana hiyo pesa atafanya nini? Hata mchele pale pale. Kwa mchele hana pesa shamba ndio una mchele tena atafuta unataka yeye sasa. Ule unataka yeye pengine umemletea nini? Umemletea pengine pembe. Pengine siku ile mwenyewe anataka kufurahi japo maskini, lakini anasema leo pembe sili. Leo pembe sili. Sasa akisema hadi pembe ile pesa atakununua mwenyewe basmati. Kwa hivyo hili pia inshallah tunalizifungia hapo kwamba Imamu Abu Hanifa akatoa rai hiyo na wanachuoni wamewafiki rai hii, japo kuna watu wengine wanamkandia wanasema Imam Abu Hanifa yeye hajataka sunna hii, wanaona kama labda yeye hapendi sunna. Kumbe Abu Hanifa anatafuta njia yote ili kwamba watu wote wafaidike na wanufaike. Yeye si kama hajui sunna, anajua kwamba mchele ndio unatolewa, lakini katumia akili kaona kani kufanya hivi, kani huo mchele wenyewe haumo. Hasa tulisema huo mchele katika zakatul fitri haumo. Basi wewe kama mtu wa sunna takuletea tende basi. Wewe si mtu wa sunna wewe. Wewe si mtu wa sunna, unataka kwamba kile chukua mtume kafanya wakati wa mtume, tukuletee tende siku ya sikukuu. Ile siku ya Eid tukuletee, utaona kavimba. Na ustazi wake hata kama ustazi atavimba siku hiyo, ndio kafanya nini? Tende chakula sana matende. Atasema. Lakini sasa ukiangalia kumbe ni rai tu, ile mchele ni rai tu anachuoni, lakini sisi tumelemaa, tuna kama labda umo kwenye vitabu umeandikwa hata unapopendwa Unguja nzima wote mchele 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 ndio chakula chetu. Ukienda nchi nyingine hutakiwi hivyo. Nchi nyingine hali mchele, hatumii mchele, atakwambia ngano. Ndio ushamfurahisha kuletea ngano, kila mmoja na chakula chake. Kwa inshallah nafikiri imefahamika, tusichukue muda mrefu. Leo tunafungia darasa yetu, tutabakisha maswala tu, mtu mwenye swala atauliza, wallahu aalam. Mwenye swala inshallah.
Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
يا من أتيت فزدت حبنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halali Festival ndio kwa mara ya kwanza Halali Festival kufanya tamasha lake hapa Zanzibar. Inafanya tamasha lake katika viwanja vya Maisara siku ya Jumapili tarehe 22 Machi 2026 kuanzia saa 10 kamili hadi saa 5 za usiku. Ili idi yako iwe nzuri na yenye furaha tele, njoo ufurahike wewe na familia yako. Si kufurahika tu, ujionee maigizo mbalimbali kama vile michezo ya watoto, anashidi, vyakula vyenye ladha nzuri ya Kizanzibari, bila kusahau wafanyabiashara bidhaa tofauti watakuwepo. Kwa manunuzi ya tiketi ama meza yenye biashara, wasiliana nasi kwa simu namba 0777 14 49 78, 0777 14 49 88. Njoo wewe na familia yako ya tufurahi kwa pamoja. Idi Mubaraka, kullu am wa antum bi khair. Halali Festival wanawakaribisha.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come